Chamarauta,
Kwa pamoja tunajenga taifa letu na uchumi wetu.
Chamarauta.
Kwa pamoja tunajenga taifa letu na uchumi wetu.
Kwa majina naitwa John Peter Muhali, katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mafundi Rangi na Ujenzi Tanzania. Chama hiki kiko nchi nzima, kimesajiliwa kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Msajili wa Vyama Tanzania chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lengo lake kubwa ni kukusanya mafundi Tanzania nzima kuwa familia ya pamoja na kupata sauti ya pamoja, kuhakikisha fundi tunamtoa kwenye hali ngumu ya kiuchumi na kuhakikisha fundi anakuwa anaishi pia maisha mazuri ya maisha yake ya kiuchumi. Tunajua mafundi tuna mchango mkubwa wa kiuchumi kwenye nchi yetu. Majengo yote ya serikali, watu binafsi, sisi ndio tunaojenga. Sisi lengo letu kuhakikisha tunakuwa familia bora yenye kufanya kazi bora ambayo kila Mtanzania anaifurahia. Jamani, Tanzania imependeza kwa sababu ya mafundi. Kwa hiyo sisi mafundi tunapendezesha nchi na dunia kwa ujumla. Tunahitaji kupendana, tufanye kazi kwa weledi. Jamani, taifa letu tunajua linafahamu sasa kwamba kuna chama cha mafundi ujenzi Tanzania. Tunatamani kuona serikali yetu inaendelea kushikana mkono na sisi. Kama mnavyoona leo tumeshikana na serikali kupanda miti. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha chama hiki kinamkomboa fundi wa Kitanzania. Kuna wenzetu wengi sana wamesoma vyuoni, vyuo vingi vya ufundi, lakini wakirudi mtaani hawana nini? Hawana kazi. Sisi pia ni sehemu ya kuisaidia serikali kuhakikisha ajira hii ya ufundi inakuwa sekta muhimu na yenye ubora wake nchini. Ya, ni kweli sisi hiyo usemi unaosema kwamba fundi mkweli ni kinyozi, sisi tumelifuta. Sisi mafundi ujenzi, ili swala kwa sisi kwa kweli ni mafundi waaminifu kwa sasa. Wale mafundi wanajiita mafundi maiko. Sisi chama hiki tunakwenda kutoa mafundi wote wanaitwa mafundi maiko. Chama hiki kinaenda kuhakikisha mafundi maiko ni wale mafundi ambao yeye sio fundi lakini ni dalali. Sawa? Sio fundi lakini ni dalali. Anapata kazi, anawaita mafundi kuwapa kazi na mwisho wa siku anawadhulumu au kazi haiendi kwenye ubora wake unaostahili. Sisi chama hiki kinaenda kufuta usemi ya kwamba fundi mkweli ni kinyozi. Hapana, sisi ni wakweli na waaminifu. Kweli kabisa. Mafundi mawiko ndio wanaoharibu kazi zetu huko mtaani, kwa sababu sasa hivi kwenye ujenzi madalali ni wengi sana, lakini ukimpa kazi hawezi kufanya kazi, na ni wengi, na lengo letu kuwaondoa. Ili hao waondoke, natakiwa mafundi ujenzi wote nchi nzima wajisajili, wajiunge kwenye chama. Hapo tutakuwa tumewaondoa mafundi maiko, kwa sababu lengo letu kwanza kuhakiki kila fundi ni yoyote ya ujenzi anakuwa kwanza na kitambulisho kinachomtambulisha yeye ni mfundi ujenzi, ni kuanzia mtu anayefanya structure chini mpaka mtu wa finishing wa rangi. Sawa sawa, tunataka kila fundi awe na kitambulisho, na kila kitambulisho kitakutambulisha wewe ni fundi wa nini, kwa sababu hiki kitambulisho hakitatoka tu, kinatoka kulingana na fani ulionayo. Kwa tunajua mafundi maiko hawatapata hivi vitambulisho. Sawa kabisa. Mazingatio ya kwanza kwenye chama hiki, cha kwanza kuheshimu kazi. Kazi lazima uiheshimu, kwa sababu ndiyo inayokufanya ulishe familia yako, inayokufanya ikutunze. Cha kwanza kuiheshimu. Lakini cha pili, usalama kazini. Usalama kazini ni muhimu sana. Tuhakikishe tunavaa reflector vizuri. Kama una overall vaa vizuri, unavaa safety boot vizuri, hakikisha una element kichwani. Hapo utakuwa umefanya kazi yetu vizuri, na tukifika tutajua huyu ni Chamarauta. Lakini pia kufanya kazi kwenye ubora. Kama wewe ni fundi mason, basi jenga kulingana na vipimo vya mchoro ulivyochorwa. Sawa sawa. Kama wewe ni carpenter, mtu akupaua, basi nendana kulingana na mchoro ulivyochorwa. Sawa sawa. Kama wewe ni fundi rangi, hakikisha unafanya skimming vizuri, piga rangi vizuri kwa utaratibu mliowekea na mwenye mradi wake anataka kazi yenye ubora kiasi gani. Lakini pia ujiongeze kufanya kazi yenye ubora zaidi. Sawa sawa jamani. Hapo tutakuwa tumefanya kazi vizuri na yenye ubora na uaminifu pia. Tunajua mafundi wengi sio waaminifu, si ndio? Tunaomba, tunatuwashauri kuwa na uaminifu kwenye kazi za watu.
Kuwa mwaminifu. Kuna mafundi wanapewa fedha na matajiri, nenda kanunue material, si ndio? Anakwenda kununua material yale ambayo tunasema magumashi magumashi ili apate fedha. Hilo tuliondoe. Sawa sawa jamani, tuwe waaminifu ili wateja wetu watuamini, watupe kazi vizuri. Na sasa hivi chama RAAUTA kinataka pia kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo sasa tuna kazi nyingi za serikali zitakuja. Tufanye kazi kwa uaminifu kuaminisha serikali kwamba mafundi wa Tanzania kwa sasa wameamka na wanataka kuhakikisha heshima yao inaonekana, kwa sababu tuna mchango mkubwa wa kiuchumi kwenye nchi. Chama chetu hiki sio chama cha siasa. Muundo wa chama hiki ni chama cha maendeleo, sio chama cha siasa wala udini. Umeona kuna katibu mwenezi na wengine. Tunafanya hivi, lazima ukuwe na mwenezi kwa sababu mwenyekiti hawezi kutoka yeye kila siku kufanya kazi ya kueneza chama. Chama hiki kinatakiwa kitambulike nchi nzima, na ndio maana tuna makatibu wenezi kuhakikisha wanatembea kila sehemu kukitangaza chama chetu ili watu wajue kwamba sasa mafundi tuna chama. Wito wangu kwa mafundi kuhakikisha wanajisajili, wanajiunga kwenye chama hiki ili kutengeneza familia imara yenye ubora na kuhakikisha sisi mafundi Tanzania tunakuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu. Sisi tunakuwa mstari wa mbele kwa kila kitu. Na tunajua nchi yetu ina miradi mbalimbali, ina miradi ya mashule, mahospitali, mabarabara. Tunajua miradi ni mingi, lakini sisi pasipo kujitambua na kujithaminisha wenyewe hakuna mtu atakayetuthamini. Kwani lazima kwanza tujithamini. Lakini wito wangu, mafundi Tanzania nzima wajiunge kwenye chama chetu, Chama cha Mafundi Ujenzi Tanzania, chama RAAUTA, kuhakikisha na sisi tunavuka hatua na tunatoka kwenye hali duni tulio nayo. Tunajua tukisema hali duni tunajua jengo la kufanya kazi kwa milioni 10 unaenda kufanya kwa milioni 3 kwa sababu ya njaa. Na mafundi Tanzania wengi njaa zinatuponza.